Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi fungua kitabu cha Habakuki, afu tutamalizia pale. Tutafungua kitabu cha Habakuki, tutafungua kitabu cha Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuanze basi Efeso kwanza, kabla hatujaja Habakuki, tuanze Efeso. Waefeso ile sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Waefeso sura ya 5, nitaanza mstari ule wa 6. Anasema hivi, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarudi tena pale pale. Anasema mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye. Huwezi kudanganywa kama unamtumikia Mungu ambaye unamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huwezi ukadanganywa kama unamtumikia Mungu unayemjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Endelea pale mbele. Anasema hivi, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu hiyo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani nanyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini mpendezavyo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakatae, myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, fufuka katika wafu, na Kristo atakuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nipo natafuta huo mstari wa 14. Anasema hivi, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amka wewe usinziaye, amka wewe usiyomjua Mungu, amka wewe uliokuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa ndani ya kanisa ukawa kipofu kwa sababu humjui Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Humjui Mungu unayemwabudu. Ndio maana anasema kwamba amka, amka wewe ulio kipofu, ulio gizani, ulio katika wafu. Amka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima kwanza uzilete akili za kwako unapomwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima kwanza uzilete akili za kwako, uziamshe akili za kwako unapomtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukimjua Mungu unayemtumikia, hata watu wakikwambia kwamba wewe utakuwa maskini kwa sababu wewe unamjua Mungu unayemtumikia, utawaambia hapana, kwa sababu ninajua neema ambayo ninayo na ninamjua Mungu ambaye ninamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukadanganywa, huwezi ukapotezwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Watu wengi leo, au vijana au wanawake au wamama, Bwana Yesu asifiwe sana, au wababa, wanadanganywa kwa sababu hawamjui Mungu anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanarudi nyuma kwa sababu hawajui Mungu anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti kwamba ungemjua Mungu anayemtumikia, hata watu ungesemwa vibaya usiku na mchana, unaambia tulieni, kwa sababu ninamjua Mungu ambaye ninamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana usipomjua Mungu ambaye unamwabudu, ukisemwa vibaya ni rahisi kukata tamaa. Ukalisusia kanisa ambao ukaambia na kanisa lao basi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipomjua Mungu unayemtumikia ni rahisi kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu humjui. Ndio maana nimesema kwamba tafuta sana, Siri ya kumjua Mungu unayemwabudu aliyopo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ndio maana tunapoingia ndani ya kanisa tunakuwa walegevu kwa sababu hatumjui Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatumjui Mungu tunayemtumikia. Tunakuwa wanyonge kwa sababu hatumjui Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Mtume Paulo anasema kwamba amka wewe usinziae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amka wewe ambao bado hujamjua huyu Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lazima ufunguke akili za kwako, ujue kwamba ni nani ambaye ninamwabudu, nani ambaye ninamtumikia.
Kaya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kaya.
Ukishajua hiyo unakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi ukadanganywa na mtu, hauwezi ukapotezwa na mtu, kwa sababu unajua Mungu unayemtumikia.
Kaya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana anasema kwamba amka ufufuke katika wafu, maana yake ulikufa katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho ulikufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulikuwa gizani, humjui Mungu unayemtumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumalizie Habakuki Bwana. Tumalizie Habakuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tumjue Mungu tunayemtumikia. Lazima tumjue Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika vitu vyote, wapendwa tuliopo mahali hapa, lazima kwanza tutafute Mungu tunayemtumikia. Na ndio maana ukirudi katika mwili, mimi nilikuwa ni shahidi. Wazazi wangu walipoenda kwa mganga wa kwanza, wakasema huyu mganga hana nguvu. Wakatafuta mganga mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wakatafuta tena mganga mwenye nguvu. Kutafuta nini? Kutafuta Mungu ambaye atakaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kutafuta Mungu ambaye atakaweza kumaliza shida za kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uliopo mahali hapa lazima utafute Mungu umjue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukimjua Mungu hauwezi ukadanganywa na mtu, huwezi ukapotezwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Huwezi ukapotezwa na mtu kwa sababu unajua kile ambacho unakitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema hivi kuanzia ule mstari wa kwanza. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anasema hivi, mimi nitasimama katika zamu yangu. Stop kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajaribu kuangalia kwamba wakati wote inawezekana alikuwa anasimama katika zamu za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anasimama katika zamu za watu wengine. Alipogeuka, alipoona sipati kitu kutoka kwa Bwana, akasema kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake akabadilisha akili za kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akabadilisha mtazamo wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akabadilisha mwenendo wa kwake wa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba nitasimama katika zamu yangu.
Amen.
Manake huko nyuma alikuwa hajasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huko nyuma alikuwa hajasimama. Kama ni mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kama ni mtumishi au mshirika, Bwana Yesu asifiwe sana. Au shemasi au kiongozi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana kwamba huko nyuma ukusimama katika zamu yako, lakini neno la Bwana mchana wa leo linakujia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu.
Linasema hivi, nitasimama au nitasimama katika zamu yangu ili nione Bwana atakaloniambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hey.
Atakaloniambia. Lazima tubadilishe mtazamo wetu.
Hey. Kaya.
Lazima tubadilishe akili za kwetu. Lazima tubadilishe mwenendo wetu tunayemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Mungu ambaye ulikuwa unamtumikia mwaka jana lazima umweke pembeni.
Amen.
Amekuja Mungu mwingine kabisa ambaye mchana leo anaposema kwamba nitasimama katika zamu ya kwangu ili nione Bwana atakaloniambia.
Yeah, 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 yeah. Kaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nione Bwana Niambie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ubadilishe mtazamo wa kwako. Unamwabudu Mungu vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwabudu Mungu vipi katika nafasi ya kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Habakuki mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, alipoona kwamba hapati majibu, hapati majibu siku zote, akasema hapana, hapa lazima nibadilishe mtazamo wa kwangu, hapa lazima nibadilishe akili za kwangu, hapa lazima nibadilishe mwenendo wa kwangu.
Amen. Amen. Kaya. Yay! Keso Kaso Pakatash.
Ndio maana alipogundua kwamba hili swala, akasema kwamba nitasimama katika zamu yangu ili nione Bwana atakalolijibu katika malalamiko yangu.
Ka. Kaya. Rapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kaya.
Haleluya, haleluya. Ndio maana anasema kwamba nitasimama katika zamu yangu.
Amen. Ah.
Lazima ukubali kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kaya.
Haleluya. Waliopo Jumatano niliwaambia hivi, huwezi ukamsaidia mtu mwingine kama wewe hujasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi ukamwombea mtu mwingine kama wewe hujasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza wewe usimame vizuri, ndipo uombee watu wengine.
Amen. Aye.
Lazima kwanza wewe usimame vizuri, ndipo wasaidie watu wengine.
Aye.
Ndio maana nasema kwamba nitasimama katika zamu ya kwangu, nitasimama katika zamu ya kwangu ili nione Bwana atakayoniambia.
Kaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwezi kuombea jirani zako, huwezi kuombea ndugu zako, huwezi kuombea watu wengine kama wewe hujasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mapepo yatakupiga, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama mapepo yatakuangusha, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hujasimama katika zamu yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kanisa lazima tujue kwamba msingi wa neno ulio imara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msingi wa neno ulio imara. Ndio maana anasema kwamba nitasimama katika zamu yangu. Na kule nyuma anasema kwamba Bwana Mungu aliyefanya mbingu na nchi, ni neno gani asiloliweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno gani gumu asiloliweza yeye? Hakuna neno gumu ambalo Bwana haliwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ukijaribu kuangalia huko nyuma, wafalme, watumishi, makuhani walipoona kwamba wameshindwa kwa akili za kwao, wakaanza kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na unapoona kwamba jambo hili limelishindwa, lazima ugeuze uso wako, uanze kumtafuta Bwana, uanze kumtafuta Bwana.
Amen. Kaseke. Yeke.
Lazima ubadilishe mwenendo wa kwako, uanze kumtafuta Mungu aliye hai, uanze kumtafuta Bwana.
Yeko sabata. Arapo sabata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Wamtafutao Mungu kwa bidii ndio watakayemwona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wamtafutao Mungu kwa bidii ndio watakayemwona.
Amen.
Nilijaribu kutoa mfano nikasema kwamba Tanzania hii watu wengi tumeokoka, lakini wale ambao wanakutana na Mungu ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Wale ambao wanakutana na neema ya Mungu ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wengi kwamba wanamtumikia Mungu wasiomjua?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanamtumikia Mungu wasiomjua. Tunaweza tukaingia ndani ya kanisa lakini tunamtumikia Mungu tusiyomjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Habakuki anasema hivi, nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu, manake Mungu aliko.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ukiendelea kujikaa chini, ukiendelea kujiweka chini, manake huko Mungu hayupo.
Yeah.
Lazima ujaribu kuinuka, kusimama katika zamu ya kwako, ili ukutane na Mungu aliye hai, ili ukutane na Mungu mwenye majibu ya kwako, ili ukutane na Mungu mwenye nafasi ya kwako.
Ya kaseke. Yeko. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikaa chini watu watakukanyaga, ukikaa chini watu watakuruka, ukikaa chini watu watakupiga teke. Lazima usimame katika zamu ya kwako ili Bwana aseme na wewe.
Kaya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya Amen.
Haleluya, haleluya. Nataka tusimame mara moja, twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, twende mbele za Bwana. Kama kusikia umesikia sana neno la Bwana mchana wa leo, kama kusikia umelisikia sana neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana linapokuja linakuja kwa faida, haliji kwa hasara.
Kaya basekete. Yeke sebosa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Linakuja kwa faida.
Amen.
Ndio maana nasema kwamba nitasimama katika zamu.